A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi ya habibal amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azimi wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuha as-sadati al-muslimuna al-afadil. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha at-tilvaz an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. La shakka fihi anna kullu wahidan minna lahu man yahsudu alayhi. Sina shaka yoyote kwamba kila mmoja katika sisi, kila mmoja katika binadamu, yupo mtu anayemwonea wivu, anamwonea husda, anamwonea chuki, anamfanyia ubaya, anamkera. Bila shaka wewe na mimi, mtu huyu yupo ambaye anakufanyia hayo yote wewe. Si mimi mzungumzaji, wala si wewe mwangaliaji na msikilizaji. Nyuma yako unaye mtu anayekutukana, anayekutusi, akakufedhehesha, akakuonea chuki, akakutolea aibu, akakusema, akakuzomea na akawa tayari kukuwekea kila kikwazo njiani, almuradi kwamba wewe uanguke, yeye ndiyo furaha yake. La shakka fihi, sina shaka yoyote juu ya masala haya kwamba kila mmoja anaye mtu huyo katika maisha yake. Lakini baya huwa baya zaidi pale ambapo wenye kuyafanya hayo anakuwa ni mimi na wewe kwa wengine. Ubaya huzidi kuwa kero zaidi ikiwa wewe ndio msimamaji kuwataka wenzako waanguke kwa kuonea chuki, kwa kuwahusudu, kwa kuwatukana, kwa kuwafedhehesha, kwa kuwafanyia kila udhalilifu, almuradi kwamba yao yasiende, ya kwako ndio yaende. Hapa ndipo ubaya huzidi kuwa wa kashfa na huzidi kuondoka sifa kwa sababu ya staili na mwenendo kama huu. Wa ala al-asaf wama aktharuna minna, ni huzuni iliyoje! Wengi katika sisi ndio tuna tabia hizo, kuwataka wenzetu wasiwe na maendeleo, kuwataka wenzetu wasiwe na mwelekeo maalumu. Mkisikia nchi imeanguka, basi kilichopita miongoni mwa yaliyopita basi ni husud, hasadi za watu kwa nchi ile. Mkiona miji fulani haiko vizuri, watu wake hawaendelei, basi miongoni mwa yaliyopita katika mji ule ni hasadi za watu. Mkiona kikundi cha watu hakisimami, kila siku kinaanguka, ukiona hali hiyo yanayoendelea pale, hasadi za watu zimepita. Mkiona mtu fulani hasimami, hanyokewi, haendi katika mambo yake, basi miongoni mwa mambo yaliyopita hasad za watu. Lianna alhasudu daiman yabhathu ala atharatik au zallatik, siku zote mwenye husda huwa anatizama pale ambapo wewe ndio pana madhara yako, ulipoteleza athari zako pale, yeye ndipo ambapo anataka kutua ili kwa ajili ya kufanya ubaya ule au kwa kufanya mtelezo ule au athari mbaya ile iwe ni mbaya kwa watu wengine wote waifahamu athari ile mbaya. Haulai lhasud, hao ndio wenye husda. Husda huwa ni mbaya zaidi pale ambapo wanaokuhusudu ni watu unaokaa nao kila wakati. Husda huwa ni chuki na inafikia pabaya sana pale ambapo wanaokuhusudu ni wazazi wako. Husda inaokuwa ni kashfa, haina sifa pale ambapo wanaokuhusudu ni walimu wako au wanafunzi wenzako au watu wako ambao unawaamini kwa kila sekta. Hapa husda ndo huwa mbaya sana. Bora kuhusudu mtu humfahamu, humjui, lakini kukuhusudu mtu ambaye upo naye kwa kila hali, husda hapa huwa ndo inapanda chati juu. Siku moja alikuja bwana mmoja kwa Sheikhul Balad. Bwana huyu alipofika kwa Sheikhul Balad, wa huwa yashtaki ala mashtaka nnas hum yahsuduna alayhi, amekuja na mashtaka yake kwa Sheikhul Balad akishtakia watu wanaomhusudu juu yake. Faqala hadha ar-rajulu alladhi jaa ala Sheikhul Balad, akasema huyu mtu ambaye alikuja kwa huyu Sheikhul Balad, ya Sheikhul Balad, anta sheikhuna, anta kabirun minna, ana ashtaki alaik, liya mashtaka alaika, nina mashtaka juu yako, nataka kushtakia. Akamwambia, shtaki, mashtaka gani unayoshtakia? Faqala hadha ar-rajul, huyu bwana akasema, annasu yahsuduni yashtumuni wayalumuni wahum la yuridu an arfaa ala makanin ula ila al-ukhra. Watu wananitusi, wananitukana, wananikejeli, wananifedhehesha, wala hawataki mimi nipande sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ndio sifa ya watu huko mitaani. Ala tarahum, huwaoni? Hatta yaktubuni ala alkurasa warasama wasahifa, mpaka wa mwisho wamefikia kuniandika katika magazeti, wameniandika katika majarida, wameniandika katika mabango, kote huko ukitizama mitaani nimejaa matusi na makashfa mbalimbali. Faqala hadha sheikhu albalad, sasa Sheikhu albalad akamwambia huyu kijana, hatini, niletee mimi haulai lkutaba, au watu waliokuandika. Huyu bwana akasema siwezi kuwaleta watu hao wote. Akamwambia basi niletee mimi na kila kile kilichoandikwa kwako, kila kile kilichoandikwa kwako niletee. Niletee vitabu, majarida, magazeti yote niletee kwangu hapa. Leo nataka kufanya jambo zito. Yule bwana akaja nayo yote yale ambayo ameandikwa yeye. Faqala sheikhul balad irfa anha, panda juu yake. Akapanda juu ya yale magazeti yote na majarida na matabu na mabango, akapanda juu yake. Akamwambia, manil ulya bainaka wa baina suhufa, nani aliyekuwa yupo juu baina yako na hayo magazeti hapo chini? Faqala rajul, yule bwana akasema, ana al-ulya, mimi niko juu yake. Faqala sheikhu albalad, anta akbaru wa anta min alula wala yu'la alayka kalamu nnas, wewe uko juu na wala hayatokuja juu maneno ya watu, maneno ya watu wote. When you see people talks about you, when you see people talk about you, don't worry. It means that you are at the top and you are the head, and they talk behind you, because you are always in front of them. Mzungu mmoja alikuwa anasema unapoona watu wanakuzungumza, wanakusema, wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu wewe uko mbele, uko juu, wewe ndo head wao. Wanakusema kwa sababu wao wako nyuma yako na wewe uko mbele yao. Siku zote kinachokusema huwa wanaangalia nyuma yako, hawaangalii mbele yako, kwa sababu mbele yako hawatuona, wanachokiona kile cha nyuma yako ambacho labda ulikipita katika maisha. Hakuna asiyekosea. Kwa hiyo makosa huwa yanaachwa nyuma, lakini mbeleni huko hakuna anayefahamu. Sasa ndio watu wanavyokufanyia ubaya wewe kwa yale ambayo tayari umeshateleza. Anna nnasu yabhathu ala dhallatik, watu wanakutizama katika sehemu ulioteleza tu. Yauma ma dakhala almuallimu fi lfasli, mmoja katika masiku aliingia mwalimu darasani. Fakataba ma yaktubuhu ala sabura, akaandika kwa kile alichokiandika katika ubao. Falamma kataba ma yaktubuhu au falamma intaha maktabatihi, alipomaliza kuandika kwake akawaelekea wanafunzi akawaambia, hal intahaitum. Nini alichokiandika ubaoni? Aliandika 1 jumlisha 1 100, 1 jumlisha 2 3, 1 jumlisha 3 4, 1 jumlisha 4 5, 1 jumlisha 5 6. Mwalimu kaandika hivi. Alafu akawaelekea wanafunzi akamwambia, hal intahaitum, mumeshamaliza kuandika? Faqalu talamidh, wakasema wale wanafunzi, qabla an yatakallama maa muallimihim dhahak, kabla ya kusema kwa mwalimu wao walikuwa wakicheka wanafunzi. Dhahiku kathira, walicheka sana sana sana. Mwalimu akawaambia, limadha tadhakuna, kitu gani kinakufanyeni nyinyi mucheke? Faqalu ya muallimu kad khata'ta, ewe mwalimu umekosea, 1 jumlisha 1 umeandika 100. Faqala almuallimu huna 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 alyawma nadrusu, hapa leo ndipo tutakaposoma. Anna nnasu la yabhathu ala asihatik walakinna nnasa yabhathu ala zallatik. Anna nnasa la yanzuru ala aslahika walakinna nnasa yanzuru ala zallatika. Watu siku zote huwa hawaangalii kile ulichopatia, watu siku zote wanaangalia pale ambapo umekosea. Hizi hesabu za chini zote nilizoziandika nimepatia, lakini nyinyi mlichokiangalia kimoja tu kilichopo juu yake ambacho nimekosea. Kote nilikopatia huku wala hamkuwa na shaka ndani yake, lakini pale kwenye kosa ndipo mlipopatoa nyinyi athari yake na uovu wake na utelezo wake. Mwalimu kawataka kuwapa wale wanafunzi darasa kubwa kweli kweli, na wanafunzi wakaelewa kwamba katika maisha wapo watu ambao hawaangalii sehemu umepatia, wanaangalia sehemu umeteleza tu, daiman yabhathu ala zallati. Hivi ndivyo ilivyo. Alikuja Jibrili akamwambia mmoja katika watu waliokuwepo, ya rajul, ewe mtu, fasal ma shi'ta, sal ma shi'ta, uliza unachotaka, fa'lam, lakini jua ya kwamba in a'taituka shay'an, tukikupa wewe kitu, fa anna sahibaka nu'tihi shay'aini, in a'taituka khisalan fa'lam anna sahibaka sanu'tihi khisalain. Fahamu ya kwamba tukikupa kitu kimoja wewe, mwenzio tutakwenda kumpa vitu viwili. Katika upokezi, miongoni mwa mapokezi ya hikaya inazungumzwa hikaya hii, tukikupa kimoja mwenzio tutampa viwili. Malaika anamwambia huyu bwana, fakana hadha ar-rajulu yatafakkar ala aqlihi, akawa zinampita fikra mbalimbali katika akili yake. Faqala ar-rajul idha kharajtani wahidan min a'yuni faltakhruju ala sahibihi a'yunaihi Ikiwa utanitoa mimi jicho langu moja, ina maana utamtoa sahibu yangu macho yake mawili? Ile malaika akamwambia naam, wakhruj wahidan min ayuni, toa moja katika macho yangu mawili haya. Lazima ala sahibi yakhrujuhu, utamtoa yeye ayunaihi, macho yake yote mawili. Huyu ndio hasidi, hataki kumwona mwenziwe anataka kupata vitu, yeye anaona husda. Na ili upate kumjua mtu unayekaa naye kama ni hasidi kwako, muangalie katika mambo yafuatayo. Siku moja unamfuata unamwambia, sahibi yangu, unajua tumekaa kwa muda mrefu mimi na wewe na mambo mingi tumefanya. Leo nataka nikupe bishara njema. Katika kupita kwetu kote huko, mimi nimepata mtu mmoja akaweza kunifadhili. Amenunulia gari, akanunulia na nyumba, akaniambia hapo nitaishi. Na kesho ndio tunakwenda kuandika mkataba wa vitu vyote hivyo kwamba tayari vitakuwa ni miliki yangu. Mtizame sahibu yako atakavyoonyesha tabassam la uongo, tabassum almukdhib, tabasamu la uongo. Atajifanya kama anacheka lakini kumbe ni muongo. Asema la, hongera, mashallah. Atakwambia hivyo, lakini kumbe katika moyo wake tayari anna dam yakhruju min qalbihi, moyo wake sasa unaanza kuvuja damu. Sasa yauma ma, siku ya pili yake mfuate tena, mwambie, unamjua yule sahibi yangu? Unamjua sahibi yangu, rafiki yangu wa karibu? Sema naam, namfahamu vizuri. Yule bwana aliyekuwa kanifadhili, si unamjua? Namjua, alikufadhili jana ukaniambia atakupa nyumba, atakupa na gari. Mwambie sasa hapo. Kasema kuanzia sasa bwana, vile vitu hatonipa tena na wala nisiwaze kama atanipa. Mtizame atakavyocheka. Nilijua tu kama hutoweza kuvipata vitu hivyo bwana. Wewe maisha yako wewe utaishia vibandani, katika vibandani wewe kula mkahawani na kuendesha baskeli. Sasa vipi ukaweza kuendesha wewe magari, ma PX, ma TX, ma X-Trail, sijui wadude gani, halafu ukakae katika nyumba za kifahari? Mimi nilijua maisha yako wewe ni sawa sawa na yangu mimi, hutoweza kunyokewa. Atasema maneno mingi, alafu mwisho atakwambia lakini pole. Fa'lam anna sahibaka hasidan. Kwa mnasaba huu tu wa kumtesti, wala sio kweli, jua kwamba sahibi yako unaishi naye hasude, ni mtu aliyekuwa hasid. Allahu akbar, Allahu akbar. Na wengi tunao, am yahsuduna nnasa bima atahumullahu min fadli. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema hivi, wanaoonea husda watu kwa sababu ya fadla walizopewa na Mola wao. Si kheri kumwonea mtu husda, si jambo zuri katika kumwonea mtu husda. Lakini ukimpata mtu anakuhusudu, anakusema, anakukejeli, furahi, liannahu yara na'matik, kwa sababu yeye anaziona neema zako. Ukimpata mtu anakuhusudu, anakuonea wivu katika sehemu tofauti, labda una elimu, labda ni mwanachuoni, labda ni skola, labda unajua kusema, labda una hikma, labda una mali, labda una watoto, labda una mambo kadha wa kadha, mwili mzuri, sura nzuri, una kiwiliwili kizuri, una mavazi mazuri, au una chochote kile ambacho kwa mwingine yeye hakupewa, akawa anakuonea husda kwa kile kimoja ulichopewa. Fa'lam, jua ya kwamba huyo mtu anajua kwa kuwa wewe umepewa hivyo, anaanza kukuonea husda. Yara naamatika, ameziona neema yako, ndio maana anakuonea husda. Lau angelikuwa hakuziona neema zako, katu asingelikuonea husda, lakini kaziona neema zako, akaanza kutaka kukuonea wivu, kutaka kuziangusha neema zake zile, akakutusia, akakutupia matusi mbalimbali, akakurembelea maneno mbalimbali, akakusema, na kwa kila kadri ya vitu atakavyoweza yeye atakufanyia. Lakini wewe hakikisha yeye anayekusema ndio sababu ya wewe kuinuka. Mmoja katika wazungu anasema Do not let the talkative from others let you down. Yasikufanye maneno ya watu kutoka kwa wengine yakakushusha chini. Take them as a challenge to go top of them. Lakini yachukue yale yote ni kama ni changamoto yakakupeleka juu. Wao ni katika misemo ya wazungu, wao wanaangalia, lakini kumbe huku katika vitabu vyetu vya dini ya Islam tayari yashazungumzwa kabisa. Ndio maana husda, Mtume anasema antatamanna zawala neema akhika, ni kule kutamani kuangukiwa au kuiangusha neema ya nduguyo, ndio husda. Anna dhi kulli insanun mahsud, anna dhi kulli na'matin mahsud, kila mwenye neema hakosi wa kumusudu, kila mwenye neema hakosi mtu wa kumusudu. Bila shaka kila mtu mwenye neema yake anaye wa kumhusudu. Sasa itafute neema yako na wewe ili upate wa kukuhusudu. Una mwenye kukuhusudu anakuinua daraja, anakupandisha juu, anakufanya wewe uonekane katika jamii kwa sababu ya maneno yake na anayoyasema, na watu wakikuchunguza wakakuona kumbe uko tofauti nayo, unakuwa zako juu. Anna dhi kulli na'matin mahsud, kila mwenye neema anaye wa kumhusudu, lazima utakuwa naye wa kumhusudu. Mimi, wewe, yeye, nani, kila mmoja katika sisi. Mmoja katika wenye kusema anasema la tara, hutaona, la tara ashajarati allati laysa laha thamara. Anasema annasu la yarmi alhajara ala alshajarati allati laysa laha thamara walakina annasa yarmi alhajara ala alshajarati allati laha thamara. La tara annasa yarmuna alhajara ala alshajara allati laysa laha thamara lakina annasa yarmuna alhajara ala shajarati allati laha thamara. Mwenye kusema anasema hutoona watu wameshughulika, wamechukua mawe yanarembea mawe yale katika mti ambao hauna matunda, lakini utaona watu wameshughulika wanatafuta mawe yao, kwipi, kila kitu, lakini alimuradi kurembea yale walionayo katika mti ambao unawaneemesha, unawatupia neema zake. Kila kile chenye neema hakikosi kushambuliwa na maadui. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.